Unajua namna ambavyo nimekutafuta, nikajua umepotea Sikitu tokea asubuhi. Sikitu nakuona mama, umekwenda kujirembesha. Sikitu, unajua njaa inavyouma mama, yaani umekwenda kujirembesha na pesa ambayo umepatiwa. Sikitu, tungekaa tukatengeneza kaa kitu, tukatengeneza kaa biashara ambacho tungefanya mimi na wewe Sikitu, kuliko hiyo pesa ambayo umeenda kuitawanya Sikitu. Tayari Sikitu umeshakuwa ni mtu mzima tayari, kama ni jogoo limeota ukucha, tena ukucha wenyewe hata kukatika ukatiki, halafu umeenda kujirembesha na pesa yote. Sikitu, tambua kwamba mimi mume wako ninavyoongea, Majuto huwa sisemi uongo. Tutalia na kusaga meno. Usifikiri utarudi kwa ule mwanamke ukalia eti umetumia pesa kwenye marembo. Hata mimi mwenyewe nisingekupa we Sikitu wewe. Ai mama, ni nini lakini?
Majuto, ulikuwa unanitafuta kwani nilipotea? Majuto, hata mimi pia ni mwanamke. Sio kila wakati unaniona mimi nafanana na wewe, yaani unaniita dume jike. Tambua hata mimi si kitu, ni mwanamke. Sema tu nilikuwa sijapata pesa. Majuto, hebu angalia pesa ilivyokuwa tamu. Majuto, leo nimefanya shopping mpaka yani nimesikia raha. Majuto, unakumbuka lile duka tuliloingia nikatajiwa nguo bei ghali nikiwa naenda mahakamani? Majuto, leo nimeenda nikamchapa na kamilioni na kalaki kadhaa. Majuto, kwa sababu nataka watu wanione sasa si kitu, nimepata ka kitu. Sio kila wakati yani wananiona si kitu kama fungu la kukosa. Sikujaliwa na kuzaliwa namna hiyo Majuto. Hata mimi pia natakiwa kupendeza kama mwanamke. Majuto, navutiwa nawe eh? Majuto, nimerudi kama bichi.
Yaani unanifanyia natetemeka, natetemeka jamani, Sikitu. Kwa nini Mungu alinipa mwanamke wa design yako? Sikitu, nikuulize, hizo pesa ukishamaliza kujipamba, utakula hizo nguo? Utakula hayo matakataka umejipaka huko usoni? Nikuulize tu Sikitu, utaanza kunipigia kelele mwanaume atafuti, wakati wewe mwenyewe umetawanya mali, umetawanya mapesa. Sikitu, nimekuambia ukae upumzike tu, pandishe basi hata kigange cha nyanya. Sasa hivi unajidai wewe ni mtoto wa mdosi, hata nyanya huwezi kuuza, si ndio? Sikitu, sikiliza nikwambie, Sikitu, sasa hivi tamba ni wakati wako mama, tamba eh. Jimwage, jimwae mwae, lakini siku umekuja kufilisika Sikitu. Hivyo vipesa ulivyopewa ni kama karatasi mbili pa pa zimekwisha. Sikitu, sijui utakwenda wapi wewe.
Hivi Majuto, nikuulize, hiyo pesa ilikuwa ni ya kwako? Hiyo pesa ni kaka yangu Marius. Uone hata wewe nimekubeba kama kimzigo, nikakupatia kidogo, na wewe bado unaniletea kamdomo. Jani singekupata ndururu. Sikiliza nikwambie Majuto, siwezi kuacha mtaa ukanitukana kila wakati. Nikwambie tu, nimekaa kwa uvumilivu, nikavumilia. Nikienda huku wanasema lile dume jike halipendezi. Sasa unategemea mimi ni dume jike kweli? Wakati mwingine pesa ambazo hatuna zinatufanya tunakuwa dume jike. Unavaa vile ambavyo unaona ni sawa, lakini wao hawajaliona hilo, hawajaliona hilo. Wanaona kama si kitu ni mchafu, si kitu anavaa nguo za kizee. Sio si kitu. Mimi nikwambie tu ukweli, Majuto, mimi nimebadilika. Labda kama wewe umebaki huko, lakini Majuto, uzee hii walisema mwisho wapi tena, hadi imenitoka kwenye akili. Sio mimi.
Mjomba, karibu sana, karibu na pole tunakusumbua. Najua mjomba ni harusi yangu, lakini ni lazima wewe uwepo. Unajua umesimama kama baba na mama yetu, na hakuna mtu mwingine tunaweza tukamwamini zaidi yako mjomba. Ndio maana nilikupigia simu ili tuweze kuja kukamilisha lile nia yangu nzuri. Mjomba, natumai nyumbani umepokelewa vizuri, umekula na umepumzika vya kutosha. Mjomba, na mi nataka nikapate maji kidogo, alafu tuje sasa tukae wakati tunakula cha jioni na kunywa vinywaji kadhaa tuweze kufanya mazungumzo. Mjomba, mimi namtaka yule mwanamke na nataka kuoa. Nimechoka kusubiri na ndio maana nimekuita mjomba. Naona sina muda mwingine wa kuweza kusubiri, na Kwa kweli yule mwanamke nikimpoteza ni mwanamke ambaye ni wa thamani sana katika maisha. Mjomba, mi najua hilo, natambua mjomba, lakini mjomba, naomba nikuulize kitu kimoja. Huyo msichana ambaye unakaa naye huko nyumbani, umeshamchunguza akili zake? Mjomba, mimi hadi nimeogopa kumsogelea karibu. Mjomba, vitu anavyoongea ni vya kwake peke yake, yaani hata mimi mwenyewe imeniwia vigumu kumwelewa. Mjomba, huyu msichana angalia, asije akaja akawakaba. Mjomba, anaonekana kabisa huyu msichana akili yake sio mzuri. Vitu alivyokuwa ananiambia, hata kuangalia kwamba mimi ni mzee. Mjomba, mjomba, angalia usije ukakuta umebeba matatizo mjomba wangu, ukaja ukamwacha na watoto wadogo ukakuta amenyonga. Mjomba, watu wengine mwe mnachunguza ni wapi ambapo mmemtoa, kwa sababu mjomba, sio unajibebea mtu tu huko huko tena vichaa wenye familia au ye mwenyewe ni kichaa. Mjomba, mpaka unazungumza hivyo, ni nini kimetokea? Ni msichana mzuri. Unajua mjomba, huyu msichana nimekaa naye kwa muda mrefu, na alikuwa ni wa yule mwanamke ambaye ulikuwa umpendi wa kipindi kile, mpaka leo hii yuko hapa, ni ndugu yake na yule mwanamke. Na mjomba, siwezi kumfukuza, amekuwa kama mdogo wangu. Najua kuna wakati mwingine ambao akili yake inakuwa haifanyi kazi vizuri. Nasikia alikuwa ameolewa na mume wake alikuwa anampiga sana, na mpaka alimharibu ubongo, na ndio maana unamuona katika hiyo hali ambayo unamuona nayo. Lakini mjomba anatambua kwamba mambo yataenda vizuri bwana. Mjomba, usiogope, ndivyo ambavyo yupo. Yawezekana sasa hivi ulivyokuja umemkuta katika mwezi mchanga, lakini mjomba, tuachane na hayo, hawezi kukufanya kitu chochote kibaya. Ngoja nikapate maji alafu nije tuweze kuzungumza jambo letu mjomba. Pole. Sikinde mama, Sikinde. Huko mahakamani kumekwendaje? Yule mhalifu mwalimu Karazonza amefungwa. Yule mwalimu ambaye anapenda kucheza na watoto wa watu, yaani anachezea watoto kama anachezea vile maembe akiwa anakula huko nyumbani kwake. Mwalimu hana hata haya, na midevu yake imekaa kama sharubu za kuku, halafu anachezea wanafunzi. Ina maana wazazi siku zote walikuwa hawajamuona mpaka we mwanangu mwenyewe ukaenda. Huyo mwalimu amemweka ndani. Sikinde, Sikinde, unajua nakuamini sana katika maisha yako, na Sikinde, wacha nikuambie mwanangu, mpaka ujasiri ambao umeupata wa kwenda kumshtaki yule mwalimu. Kwanza baba yako nimetuna kifua mbele, nimezaa mwanamke ambaye anaweza kujitetea, mwanamke anayeweza kunguruma na kuwatetea na wenzake, sio yeye tu peke yake, hadi na wenzake. Hebu niambie mama, huko mahakamani kumekwenda?
Yaani babangu nimekasirika. Nimekasirika kweli kweli. Yaani wamemwachia ule mwalimu anatembea tembea tu hivyo. Na mwalimu anavyojidai sasa. Yaani ananikunjia na sura kabisa. Baba nakwambia yule mwalimu nitamlilia vilio vyote. Baba yule mwalimu anijui vizuri. Mie ndo Sikinde. Yaani gerezani lazima aingie. Baba kwa hiyo mi video ambayo niko nayo, nakwambia yule hakimu mwenyewe siku ndo hivyo vithibitisho tukikamilisha kuvipeleka, yule hakimu mwenyewe macho yatamtoka. Atashanga mwalimu aina gani huyu? Mwalimu wa ajabu kama ajabu yenyewe. Lakini baba, wakati natoka huko gerezani nimekutana na Oto. Baba Oto kachoka. Baba Oto anatangana njia. Baba Oto kama kaachiwa laana vile. Baba mpunguzieni adhabu. Kumejaa vichaa baba kama anaokota makopo. Babangu ukimwangalia huyo Oto, hapo anapolala babangu, msiba. Msiba baba, msiba.